Mimi ndo nakwambia, wallahi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu, wale wamechungulia wamejua kuna tatu hapa. Kama hivi mimi na wewe lugha yetu hii.
Kwamba AFCON isipelekwe Tanzania.
Sasa kumbe wanaweza wakazuia tu kutokana na Yanga sio falme njozi.
Afaminjozi ndo nini?
Yaani wa kuotea jambo.
Ah, sio kote aja.
Viwili vyo vina matatizo. Sababu ya kuendekeza watu wenye njaa kama kina Mzee Saidi.
Ni mabaunsa.
Tuambie nani mabaunsa wanatoka wapi kwenye mpira? Mpira una mabaunsa babu. Simba hawajaingia uwanjani, ndugu wasikilizaji hapa. Tunawasubiri. Yaani kama ingekuwa mimi amri yangu wale wote fukuza. Wote peleka mabaunsa haraka kule.
Wazuie mechi ishie getini.
Zuie mechi ishie getini, tupange muda. Uongozi wa Simba kuna ulakini.
Ukimaanisha nini
Wanataka siri zinavuja.
sasa? Ah, kuna mtu ana wakati mimi nimeamka asubuhi tukiwa mimi Miraji mara moja pamoja na Mzee Saidi ni majirani zangu. Mzee Saidi anapatikana nyumba ya kulia kutoka pale kwangu, lakini Miraji anapatikana nyumba ya kushoto kutoka pale kwangu. Mzee Saidi ananiambia kwa hiyo dabi ndo haichezeki tena au inakuwaje? Yaani kwa kifupi salamu haikuwepo leo. Leo hakuwa na salamu. Mzee Saidi kwema?
Kwema, sasa salamu itoke wapi? Tuletee upuuzi sisi. Huo ni upuuzi usiokuwa na adabu wala hekima wala hata yani kitu chochote yani duniani haukubaliki ule.
Kwa nini sasa hawakubaliki?
Haukubaliki kokote kule. Wewe unategemea uchawi? Nikuulize, unategemea uchawi?
Uchawi umeingiaje sasa?
Jamaa wa Lumendagu wamekagua pale, Aziz Ki hayupo leo. Itakuwaje hapa? Kule nako upande wa pili wameangalia wameona Shemaloni, Spider, haiwezekani hapa. Hatujui nini kinachoendelea mpaka sasa hivi kwenye hizi timu zetu Chagamba.
Yaani unamaanisha nini ukisema kwamba hatujui nini kinachoendelea?
Si ndio fujo hizi? Hizi ni fujo, ndio maana nakwambia hatuna kitu chochote tunachoelewa. Kwa nini mechi isichezwe?
Mechi haijachezwa kwa sababu Simba wao wanasema ya kwamba wamezuiliwa wasifanye mazoezi yao ya mwisho, ambao mazoezi ya mwisho huwa yanatakiwa yafanyike muda ule ule wa mechi, siku moja kabla ya mechi, muda ule ule wa mechi na uwanja ule ule ambao mechi inatakiwa ifanyike.
Je? Je, wako kwenye sheria au hawako kwenye sheria?
Kwa kisheria wako sahihi.
Waliowazuia wasiingie kina nani?
Hapo ndo ambapo panakuwa pana maswali. Wengine wanasema kwamba ni mabaunsa.
Sasa watu waambie nani mabaunsa wanatoka wapi kwenye mpira? Mpira una mabaunsa babu. Mpira una mabaunsa shehe. Mpira twende uwanjani, umeandaa timu twende. Ndio maana kila siku nakwambia tuandae timu, twende uwanjani. Sasa mabaunsa wa kazi gani? Kwa hiyo mabaunsa ndio wanalinda uwanja.
Nasadikia kwamba nyewe pia mlikuwa mna basi lingine ambalo limebeba waganga wazee wenyewe.
Sasa nani anayethibitisha? Sisi mmetuambia mabaunsa, tunakubali. Hebu niambie hao waganga kwenye vilabu wao ulishasikia Fountain Gate sijui nani sijui nani Azam ametembea na waganga. Acheni maneno ya Kiswahili. Nyie kama mtaki kucheza mpira semeni, mnatuharibia mpira wa Tanzania.
Sasa hapa tunazungumza na nani Mzee Saidi? Tunazungumza na Simba au tunazungumza na Yanga?
Wote wale wanatuharibia mpira.
Kwa nini?
Wewe unamzuia mwenzio asifanye mazoezi, unategemea nini? Si unaanzisha fujo? Na Yanga ndio wenye mabaunsa. Simba nitajie bouncer hata mmoja uliomuona.
Mnao wanajiita makomando.
Wako wapi? Zingekuwa zingechukuliwa bimsi za wachezaji. Zingekuwa zinachukuliwa jezi.
Wanajiita makomando. Kwenu wanajiita makomando.
Makomando, komando unamjua?
Si wanajiita wao hivyo.
Komando unamjua wewe? Wewe komando unamjua? Komando anaweza akapita hata kwenye geti wewe usimuone. Huyo ndio komando. Wewe komando anasimama mlangoni msipite.
Lakini Mzee Saidi, hawa mabaunsa na makomando si nyinyi ndio mnawaruhusu wafanye kazi kwenye timu zenu?
Nani anawaruhusu?
Simba na Yanga.
Yaani kama ingekuwa mimi amri yangu wale wote fukuza. Wote wale wana kazi gani?
Wale mabaunsa
Mbona Kunguru kaenda kuchukua bimsi ya nani sijui, mbona hawakumfukuza Kunguru waende wakachukua hiyo bimsi?
ndio mlianza kuonyesha dalili za uchawi kabla hata ya mechi.
Kunguru kaka anabeba chochote kile utakachokisahau. Hata ukikisahau kidole chako anabeba.
Ila mind.
Mimi nimemind kweli, wala sio masiala, tunaacha shughuli zetu. Shekhe, nisikilize vizuri mdogo wangu Chagamba, watu wametoka mbali. Wametoka Kenya, wametoka Uganda, wametoka wapi? Jiji la Dar es Salaam limejaa wageni kwa ajili ya dabi. Kuna viongozi wametoka Kafu, wamekuja kuja kuiangalia. Unajua sasa hivi Tanzania kutokana na ligi yetu imejipambanua mno. Watu wengi wanaijua ligi ya Tanzania. Moja, sisi mwaka 2025 penye uhai tuna AFCON.
2025 ndio hiyo. 27.
27 penye uhai. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Tuna AFCON hapa. Alafu ukija ukiangalia kuna AFCON ya hao watoto, sijui mnaita watoto. Na wenyewe ipo.
Sasa CAF lazima waje wawaangalie ligi yenu nyinyi mnaendeshaje mpira. Ndio matokeo yake CAF wakifika, I am going to oh, yes, I'm going to Shirikina, go to Fenu Simba Yanga, no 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 game.
Yaani ngoja kwanza, maana yake ndo nini?
Sasa si wanaongea kwenye vikao vyao kule CAF. Kule kwenu nafikiri mnaongea kama hivi mimi na wewe lugha yetu hii.
Kwamba AFCON isipelekwe Tanzania.
Sasa kumbe wanaweza wakazuia tu kutokana na dalili zinazoonekana is coming to future, I don't know. Shirikina wanapuliza
Ila wewe unahisi kabisa kwamba kwenye hili sakata nani mkorofi?
mkorofi Yanga. Mkikasirika mkasirike, mkorofi Yanga, mwache aingie na hao wazee wako. Wewe una timu nzuri. Sumbawanga wangekuwa na watu basi, wangekuwa na timu.
Yaani kwamba Yanga wangewaruhusu muingize hadi wale wazee.
Ingieni na hao wazee wenu.
Hawaruhusi sasa.
Sawa, anayezuia bouncer. Si taratibu na sheria ndo zinazozuia. Kwa hiyo sheria wanazo bouncer, nipe taratibu za kuzuia watu wasiingie uwanjani kwenda kuiangalia timu yao inafanya mazoezi. Waarabu walikujaga pale, tulienda tukaona wameingia na washabiki wao, na walikuja kuloga au walikuwa vibabu wale?
Kwa hapa Yanga ndo amefanya kila kitu.
Mimi ndo nakwambia, wallahi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu, wale wamechungulia, wamejua kuna tatu hapa na zilikuwa zinakaa kweli. Aya wewe, wasi nilikwambia mimi mapema, yani mapema, yani wale walikuwa wanakaa. Shemaloni hayupo, Spider hayupo, lakini walikuwa wanakaa wale.
Kwa ndo maana yani wakaona
Si ndio wamepeleka mabouncer waini kwenye milango kule, wasiingie hawa. Wakiingia si tumekwisha, imeishia mechi ishie getini, wasiingie.
Mechi ishie getini. Nasi shasema kwamba kwanza hawaogopi faini.
Wewe sina, kwani Yanga wanapita? Yani ndio sasa ukao ujifikirie Bwana Chagamba, ni nani mkorofi? Yanga ulishamuona. Yanga kaenda kucheza kule, kapita wapi?
Wapi?
Kule Chamanzi.
Hapo.
Kapita mlangoni kala moko. Sasa katoka hapo kaenda Tabora, kaingia kichwa kichwa, wamemfumua tena pale pale.
Ndio.
Wewe unafanya mchezo nini? Yaani dalili zilikataa. Kama dalili zikikataa, she unaondoka kweli. Aka.
Kwa hiyo walivyoona dalili.
Yaani wale wameziona dalili. Wamechungulia kila wakichungulia. Mgosi kamgambile zinaonesha tatu huku.
Kamgambile
Zinaonesha ngapi? Zinaonesha tatu.
futeni futeni.
Piga simu haraka. Kwa nani? Kwa Engineer Hersi. Baba, ziko tatu huku. Ziko ngapi? Ziko tatu. Peleka mabounce haraka kule.
Wazuie mechi ishie getini.
Zuie mechi ishie getini, tupange muda mwingine. Kwa mambo ya kijinga yasiyokuwa na sababu. Mechi inaahirishwa hivi hivi. Muda wa kwenda kula chakula. Na hii mara ya pili. 2021 ilikuwa hivi hivi. Ikaonekana Yanga, ikaonekana Simba wanabebwa na TFF, sijui ni na nini, sijui na nini. Kufungwa shehe, kubali tu.
Yaani ukifungwa ukubali umefungwa.
Mbona we kubali, mbona sio umetulundumula matano?
Rudi kaandae timu.
Rudi nenda kaandae timu. Hamna cha uchawi wala nini. Wale wametufunga, walikuwa wametuzidi kila idara.
Kwamba Sumbawanga angekuwa na timu bora sasa hivi.
Wangekuwa na timu bora kaka, hata World Cup ingechukuliwa.
Nigeria angekuwa na World Cup.
Kwanza wangeshachukua ubingwa. Kila siku wanahangaika mama gwe chali. Mama gwe chali.
Kama uchawi ungekuwa unacheza.
Kama uchawi ungekuwa unafanya kazi, sasa uchawi utoke wapi? Mnatuletea mambo yenu ya ajabu ajabu. Kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano haina dalili za uchawi. Kwanza hazijui uchawi.
Lakini wewe ulisema kwamba Yanga hawapendi kufungwa.
Hawapendi kufungwa, si ndio maana?
Kwa hiyo ulitaka wakafungwe.
Sasa mbona mimi wamenifunga? Wamenifunga ya kwanza.
Si wewe tu ulishinda kuzuia watu getini.
Tano. Sawa, wao ndio wanaweza kuzuia getini.
Si ile imezuiliwa.
Na ndio maana wanapitaga kwenye mageti, kwenye nondo zile nyembamba wao wanapita. Unauliza Yanga wako wapi, kumbe wako ndani.
Yanga wakitaka lao.
Alizuiliki kila siku nakwambia.
Yaani Yanga wakitaka lao.
Hapo kwanza imekaa nasikilizia tu. Faini bei gani? Wanaulizana.
Wanaanza kupiga simu Dodoma.
Wanapiga simu Dodoma. Bwana,
Kama si umeona ujumbe?
tunaomba milioni 5. Wanakaa bwana, watu wawili tu wamemaliza kazi pale, timu inaendelea kuwepo. Wanafanya mchezo ni na Walumendagu. Mimi nikamwambiaga wale Walumendagu mnakataaga.
Waguruguru.
Waguruguru mnakataa. Mara ya pili wanailisha mechi.
Waswahili.
Hawaswahili hawataki kufungwa na Simba. Na wangefungwa wale. Wangeingia wangeingia zile za wewe. Waache wakimbie.
Sasa mzee na umefurahi ka pressure kameisha uongo.
Mimi bwana kusema ule kweli, mechi hii nilikuwa sina pressure.
We, kwa sababu watu wameilisha.
Haki ya Mungu nakwapia. Sio watu wameilisha. Yani mechi hii nilikuwa sina pressure. Yani nilikuwa najua wanang'oka. Yani wale hata waje saa 12 Chagamba, swala swala waje.
Walikuwa wanang'oka.
Walikuwa wanaondoka. Yanga sio wajinga, na Yanga shekhe, wakishachungulia kama kuna jambo la maana mbele yao na wakijua wanafungwa, hawaendi ng'o uwanjani.
Wakishajua kwamba hii bwana imeisha hii.
Simba aliwahi kukimbia kipindi cha pili, katokea mlango wa mbele hapa.
Kwani ilikuwaje?
Ya, ilikuwaje? Zilikuwa zinaenda 7. Katio sijui kapigwa 3, akaona ya nini? Simba hawajaingia uwanjani, ndugu wasikilizaji, hapa tunawasubiri Simba. Yanga da Africans washaingia, majomba yana trot tu yanawangoja jamaa zao.
Washakufa hizi?
Washakufa 3, wanakimbia wanaenda hivi wanarudi. Kwanza kama marehemu Method Mogela, mbona Method katoka? Kumbe ndo safari hiyo.
Watu wanaondoka zao.
Aya, wakati hawana mabasi, wana vibasi vile vya Costa vile ndo vya kwanza kwanza kuingia kwenye Costa hao. Mtangazaji anakuja kusema ya jamani, haya yaliyojiri, Simba akimbia uwanjani,
Wamekula nyoya.
wamekula nyoya 7 wamezikimbia. Unafanya mchezo ni? Kwa hiyo haya mambo Chagamba yapo, lakini yapo tunayakomeshaje? Tunaharibu mpira wa Tanzania. Na kwa nini vilabu vyetu hivi viwili vyo vina matatizo? Sababu ya kuendekeza watu wenye njaa kama kina Mzee Saidi.
Wenye njaa kama wewe.
Kama mimi.
Sasa wao wamewaendekeza vipi?
Si wanawaacha wanafanya wanavyotaka.
Ndio wanawaendekeza.
We kama ingekuwa sheria hasa inafanya kazi na kata huku na huku, kungewekwa mabaunsa mlangoni wasiingie hao. We vipi? Au kama sheria ingekuwa kweli ya TFF inafanya kazi, abane, mnatakiwa waingie wachezaji peke yao. Inafanya kazi, ina meno, inakata huku na huku. Kama vile serikali ya Jamhuri ya Muungano sheria zake, inaenda ikirudi imekula kwako, inaenda ikienda imekula kwako.
Sio kama na nyinyi mmeogopa kwa sababu pin kama
Sasa unaogopa nini? Mi kama kufungwa nimeshafungwa sana, naogopa nini? Nimekula 5 sikupeleka timu, nimekula 2 sikupeleka timu,
ulipeleka. Ulikula na ukaenda.
na nikaenda nikala moja, nikala moja, nikajiweka tena mimi mwenyewe nyingi.
Nyingi.
Sasa wao wanachungulia, wanajua na wangekoma barabara zote zingekuwa sisi tunanyanyua makwapa kikwapi, tumewafumua na nyinyi. Yani ukipita
Lakini labda kwa sababu mechi labda ilikuwa inaweza ikawa inaamua ubingwa pia hapa.
si ndio nimekwambia hivi, Yanga kule mbele wakishaona kuna jambo lao la msingi, alafu wanakutana wenyewe wawili. Kwanza, yani Yanga walichopiga hesabu, kwanza Simba achukue ubingwa mikononi mwetu, pili atufunge sisi, tatu anakuwa bingwa na kwenda kwenye mechi za kimataifa. Mimi nashika nafasi ya pili na si kawaida yangu, naenda shirikisho.
Nenda shirikisho.
Sikubali, sikubali. Ndio haya matokeo yake. Lete mabaunsa, kap kap kap, kaa pale, sogea pale, nenda pale, sogea kule.
Kwani mgambo hao?
Sasa kumbe wamejifunza mgambo, nyama unaikuta utafikiri paja langu, mkono wa mtu. Alipigwa mtu kibao, alitema meno. Hapo anaambiwa njoo, anazidi kwenda. Kimbia wao, watakuua hao. Wanafanya mchezo ni na wale. Kwa hiyo bwana Chagamba, yani tunauharibu mpira.
Kwa aliyekimbia sasa mechi nani hapa?
Akimbia Yanga.
Hamna, nyie ndio mmesema mchezo wao, hawajasema wachezi na leo wanaenda uwanjani.
Sawa.
Yanga utaona uwanjani.
Wataenda uwanjani, walilokuwa wanalitaka wameshalitimiza. Tufanye vurugu, Simba watajizila. Wakishajizilamu hawa hawaji wala hawatoleta timu. Sisi tutaenda kuonyesha msisitizo kwa kwamba bwana sisi tuko uwanjani, unaona hatujakimbia, wale wametukimbia.
Uwanjani. Wale wametukimbia.
Na hiyo ilishawahi kutokea Afrika Mashariki. Umeona bwana, kombe la Kagame, Yanga na Simba wamekubaliana kabisa kwa kwamba jamani, tusipeleke timu, tuangalie nini Ankara.
Pesa.
Ankara sisi
Nani sasa hapa ambao walikuwa wanaangalia pesa?
wote Simba na Yanga wote walikubaliana, yani wote waliitana bana, viongozi lakini sio wachezaji, viongozi bana, hii mechi sisi ndio tunavuja jasho, hii mechi sisi ndio tuna wafuasi wengi, hii mechi ndio tuna mafuasi wengi wakuja kutuangalia, lakini hichi tunachopewa ni kidogo.
Simba na Yanga. Kwa hiyo walikaa chini wakakubaliana.
Hapo anatafuta mshindi wa ngapi? Mshindi wa pili, Simba na Yanga. Sasa tunafanyaje? Tusitie timu uwanjani,
Kwa hiyo hao walikubaliana kwa sababu Ankara ndogo.
Ankara ndogo, waongeze hawa hawa nini hawa kombe la Kagame waongeze mzigo.
Tunatumia gharama.
Vilabu vyetu vinatumia nini gharama kubwa kuandaa wachezaji. Sawa sawa, wanakimbia wanafanya huku na huku, Kilichotokea Simba wakapeleka timu. Acha Mungu, mimi nakwambia.
Si mlikuwa mshakubaliana?
Ai, mmekubaliana na nani?
Kwa nyewe mkasaliti.
Sisi tukasaliti. Hapa litakuja kutokea Simba waoga. Mimi kila siku nakwambiaga Simba wa hewala hewala nyingi kulikoni Yanga. Yanga babu hewala ndogo pale. Gazabu ndio nyingi. Wewe huoni watu wanapigwa pigwa ovyo mabarabarani huko? Yaani gazabu ndio mbele nyingi.
Kwa nyewe mkaenda uwanjani.
Watu wakapeleka timu.
Yanga hakupeleka timu.
Sasa wamekaa wenzao kule wanashangaa.
Mbona tumekubaliana timu zisiende?
Mbona timu tumekubaliana zisiende? Washabiki wao ndio wanawapigia viongozi wa Yanga. Jamani nyie mko wapi? Wenzao washaingia huku.
Wameingia.
Wameingia? Wameingia. Nani yule kocha wa Simba Jamhuri Kihwelo anampigia mdogo wangu Chuji. Chuji, nyie mko wapi? Oh, si tumepumzika kambini huku. Si tumeshaleta timu.
Sasa
Sasa yule hakujua kama yule mwenzie ana waandishi wa habari sijui vipi. Chuji jioni inatoka hewani. Si tuko kambini. Kwa hiyo kumbe nyinyi mligoma makusudi. Kwa hiyo Yanga wakaonekana wamefanyaje?
mlikubaliana yani. Wamegoma makusudi.
Wamegoma makusudi. Wewe bwana, hiyo kesi ilisumbua. Ila Yanga yana ubavu. Msonye alipigiza simu pumbavu kabisa Yanga na kisigina simu. Wewe fanya mchezo na Yanga nini? Yanga chana nao babu. Yanga wakiwa wanataka jambo lao hawashindwi. Ndio hili hapa. Mechi imeahirishwa. Ile nyingine alianza nani? Ya 2021. Silibanishwa, badilishwa muda tu.
Yanga alibaki kwenye muda wake ule ule saa 11.
Yeye akabaki kwenye muda ule ule wa saa 11 aliyochungulia.
Nyie mkaja saa 1.
Si tukaja saa 1.
Tena mnakuja saa 1 mnayecheza naye ashaondoka.
Ameshaondoka. Sasa sisi tunawafuata muda uliotangazwa na mwenye mpira.
Nyie nao waigizaji nyie.
Tunafuata muda aliyetangaza mwenye mpira wake. Mwenye mpira wake nani?
TFF bodi ya ligi.
Sawa. Ndani si ndio waliosema mechi hii tunaitoa saa 11 tunaipeleka saa 1.
Saa 1.
Shida iko wapi? Sisi tukafuata maelekezo. Hivi ngoja nikuulize Chagamba. Hapa supo kwenye apartment.
Apartment.
Muda wako hela yako imeisha, akija kukutoa mwenye apartment utasema mkorofi.
Ni makubaliano.
Sasa ni makubaliano,
Na unajua kabisa kwamba mimi muda fulani
natakiwa nitoke. Sasa wewe umeona kuzuri humo ndani, jiko pa, sijui sufuria, wingi kibiriti cha nini sasa unakwala humo ndani?
au wengine kiberiti.
Humo hamna kukwala humo. Humo ni viberiti, nini ni gesi tu.
Sasa tunakubaliana kwamba Walumendago wale wameondoka zao.
Wameshachomoa na uwapati tena wale. Ale tatu zimeshia hewani.
Zimesha wale.
Utawapata wapi?
Afu wanasubiri siku ambao wakipanga unakufa.
Wakipaa afu unakufa wewe. Kama ile ile ya 2021 ilivyokuja kupangwa, tukaondoka mwanangu. Si ndio za tano hizo?
Aso ile
Ilikuwa ile tulikula ngapi?
tano si msimu juzi huo.
Ile tulikula ngapi?
Ilitoka 1-1 nakumbuka ile.
Ilikuwa 1-1.
Huku goli la Augustine Okra.
Sa tena yenyewe ndio ilifanya kusawazisha Mlumendago.
Afu nyie hata mkitanguliaga hata mshindi.
Tukitanguliaga hatushindi na goli akifunga Mohamed Hussein.
Akifunga Mohamed Hussein na kwa.
Inakuwa tabu kulipata goli, kile kitoto si ndio kizinda.
Kwa akifunga Mohamed Hussein
Magoli yanakuwa ya tabu hayapatikanagi. Na ile niliambiwa na mwanangu afu nikachunguza, kumbe kweli.
Kwamba yani akifunga Mohamed Hussein hayaongezeki.
Magoli hayazidi. Labda amalizie.
Basi anafungaga magoli magumu.
Labda amalizie.
Basi tukubaliane.
Sasa wewe si unaona kama lile goli la Waarabu kule tunakula 2-1. Si alitangulia yeye. Goli lile ulitegemea kama litakuwa goli.
Kwani kulikuwa kuna shida gani kwamba lisingekuwa goli?
Lile goli jinsi alivyofunga ule mpira.
Lilipigwa kama cross.
Kama cross, lakini kumbe sio cross, mwenzie alilenga goli.
Golikipa akafanya hivi.
Goalkeeper akaelea.
Ndani.
Kitokeo cha hapo
Imeisha 2-1.
nani alifungwa?
Mlifungwa nyie.
Lete story.
Yani kwamba mkitangulia kwa afu mechi ya Simba na Yanga ikianza, mnaanza na moto. Mnaanza na moto.
Tunawatisha.
Mnaanza na moto. Ikifika dakika 20.
Mnawatisha wale. Mnakata upepo. Mnaanza kuzinda tena mpaka washabiki. Yaani kwenye uwanja mpaka juu kule mnaanza kuzinda.
Yaani dakika 20 zile Yanga wanakuwa kimya.
Mnaanza kuzinda. Sasa hapo ujue kishaona huku sisi tunashangilia, kule wanasoma kulwalau.
Kumbe kule wanakuwa wanasoma kule.
Kule wanasoma la ila subhanallah. Mwenyezi Mungu tusaidie hao watu.
Ikifika dakika 20 si timu inasoma.
Na mkiwakosa tu wengine mpaka wanafanya namna.
Wakianza wao
Ikifika dakika 20, hey.
inageuka sasa.
Mungu we. Kwa hiyo bwana ndo hivyo.
Yanga wamechungulia mechi
Swala liliopo, Yanga wamechungulia mechi, mimi wakasirike wasikasirike, wamechungulia mechi, wamekuja kuzuia mageti na sisi tumegoma kwenda.
na nyie mkakimbia.
Lakini viongozi wa Simba wako sahihi kuto kupeleka timu.
Wako sahihi.
Kwa nini?
Si kanuni ndo zinasema.
Yaani wako sahihi kwa kipi sasa?
Kwa kipi si umenizuia mimi nisiende kufanya mazoezi na chezaji huo mpira? Mpira mazoezi. Sasa wewe umenikataza nisiingie chumbani kwangu
Singepeleka tu timu leo, mngepeleka tu.
ili kusudi nikapopolewe matano tena. Safari ngo hamna tano wala moja. Huku kuna 0, huku kuna 3. Safari hii huku kuna 0,
Kuna 0 huku na 3. Mlikuwa mnashinda 3 bila.
huku kuna 0. Mimi nakwambia Aziz Ki shemeji mkwe hayupo.
Yaani mimi nakwambia ule ukweli, bora mngepeleka timu.
Tupeleke timu, si tumezuiliwa kufanya mazoezi ili wamtufunge vizuri. Na hata kama tukipeleka timu, wao si wamezoea kulipa faini, wangetokea mlango wa Mbagala kama kawaida yao.
Kama kawaida kwamba si mmekuja kwenye mechi.
Alafu yale mabasi yao yote yale, usifikiri kuna mchezaji mule. We vipi? Sisi tumewafuatilia sana, hawaingii mule. Wao utaliona tu tori tori, kuna trafiki mbele. Jua wamo humo, hata mtu hamna.
Yaani
Wanakwenda kushuka watu wazamiaji
wazamiaji wanatokea geti la Mbagala
wanatokea upande wa pili. Wewe unakuja kushangaa, unaona wenyewe hao wanapita katikati ya mashabiki.
wanapita katikati ya mashabiki.
Unasema, si wachezaji hao wapitia wapi? Pitia wapi? Huku mmewakosa. Sasa nendeni uwanjani. Mwarabu alifanywa hivyo mpaka anatafuta msaafu. Wewe unafanya mchezo.
Kwa hiyo ndio kwa nafasi yako ya kuwakamata hii. Leo ndio ilikuwa siku yako.
Yaani leo nilikuwa nawamaliza. Yaani leo nilikuwa nawamaliza vibaya mno. Tena sio leo, kesho.
Kesho vipi?
Kiislamu siku inageuka saa 1. Kesho Jumapili wale. Kwa hiyo yani wewe ukisikia Allahu Akbar usifikirie Allahu Akbar ya saa 1 ndio ya leo. Ile ya kesho Jumapili ishageuka.
Ishageuka hiyo.
Wanatokea wapi? Na mimi Jumapili ndio siku yangu ya mchezo. Wewe utanitaka mimi? Wewe wacha wakimbie.
Kwa hiyo walikubaliana mapema.
Saa yeye amekubaliana. Ipi unauliza amekubaliana?
Yaani ya kufanya fujo nini?
Wale walishaona jioni.
Au ndo mmekubaliana wote Simba na Yanga kwamba imeisha kwangu.
Mkubaliane na Simba na Yanga wakati mimi nataka nikupopoe nichukue ubingwa. Sasa hapo hamna kukubaliana, na ndio maana viongozi wa Simba na wenyewe wamesimika. Sijui nguvu wamezipata wapi. Wenyewe hewala hewala nyingi. Lakini Chagamba, pale kwenye uongozi wa Simba kuna shida.
Shida gani sasa?
Hivi kwa nini Yanga wao wanashtuka kila siku?
Yaani ngoja. Wameshtuka nini na hiyo shida unahisi ni nini?
Najua bwana mdogo unajua kuuliza maswali na kujibu.
Au nijibu sasa?
Wameshtuka nini na wameona nini? Kwa nini Yanga walipeleka mabouncer kulinda uwanja?
Ni kawaida ya wao kupeleka, si wanalinda uwanja kwa sababu wao
Kawaida ya nini? Swali langu la pili, kwa nini walilizuia basi lingine lisiingie?
Lingine lipi? Kwanza uliliona?
Yaani mabasi yote.
Uliliona kwanza hilo lingine?
Basi nimekosea kukuuliza swali. Kwa nini walizuia wachezaji wasiingie? Waende wakafanye mazoezi
Wao wamesema kwamba nyuma kuna basi ambapo hatuna uhakika kama kweli alikuwa mabasi mawili au lilikuwa moja la wachezaji.
nyuma?
Mimi nilikuwa naliona pale.
Walijuaje kama basi la nyuma lina watu tofauti na wachezaji? Kama je lile ndio la nyuma ndio lina wachezaji? Walijuaje wao? Kwenye uongozi wa Simba kuna ulakini.
Ukimaanisha nini
Wanataka siri zinavuja.
sasa? Kuna mtu anavujisha
Kuna mtu anavujisha siri.
ramani ya vita, anauza.
Ramani ya vita anaiuza. Kwa ramani ya vita, jamani, nyinyi ni hii hapa.
Msiruhusu hiyo.
Msiruhusu, mkiruhusu mmekwenda. Haiwezekani Simba Yanga si kila siku wao wanatufunga. Si tunajua
Kwa kuna kitu ndani ambacho kina
kuna kitu ndani yake, haiwezekani. Hivi mimi Chagamba nyumbani kwako nitajua kuna nini? Lakini mtu mwingine anakuja anajua kabisa, au anakuja na kugongea na kuita jina na wewe umjui, fulani ye, fulani ye, tena akakuijia usiku kwa kuja kukuzuru, wewe unasemaje?
Kwamba
Ushahidi wako wa kwanza utautengenezaje?
unaotengenezaje?
Unautengeneza kwa kwamba huyu alikuja kwa maelekezo maalumu
Kwa kuna mtu mle ndani kwenu mle.
mule ndani. Chagamba, usiogope, wanatuharibia mpira. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini?
Nimezaliwa kwa ajili ya kufa, kuishi bahati. Na ingekuwa ni kuishi lazima mimi niishi, watoto wasingekuwa wanakufa. Sikazaliwa haja aishi.
Lakini kwa ujinga ule unaoletwa pale si kweli. Si tuna mamluki mule ndani wanaouza ramani yote ya kivita. Mnapanga, mtu anatoka hapo Kisengele nyuma, alo tayari huku kuna 1 2 3, angalieni sana.
Kuna 1 2 3.
Yanga sio Falme Njozi, yani wa kuotea jambo hakuna hiyo.
Afaminjozi ndo nini? Ah, sio kote ya jambo. Hili waliambiwa hili.
Mimi hii wameambiwa kabisa jamani, huko kuna kuja mabasi mawili au huko kuna kuja magari matatu.
Lakini kama kweli hilo basi lilikuwepo labda, si ndio? Ndio tunasema kwamba huyo mtu aliwaambia.
Ndio maana yake. Na kwa nini wakimbilie basi la nyuma au kwa nini wazuie mabasi? Je, kama ili basi la nyuma lina wachezaji
Ni kwamba walijuaje hata kama
katika haya mabasi wakasema ili basi la nyuma, kwa tetesi tunazozisikia
wamezuia zote sasa, zote walikataa.
wale sasa, ili kusudi isionekane kama ishu imeuzwa, watazuia zote ili kusudi ishu ifanye nini, sio haijaonekana kama imetoka au imevuja.
Ionekane kama
Lakini mimi nakuhakikishia Chagamba, wallahi nakuapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na huu mwezi wa Ramadhani, siri imevuja kutoka klabu ya Simba kwenda Yanga.
kama kweli mlikuwa mnachekecha mechi, mlikuwa mnaichekecha, kuna mtu kauza.
Kama kweli tumeichekecha mechi, kuna mtu kauza ramani ya kivita, pitieni hapa, ingieni hapa.
Na kama hamjachekecha,
Wasingejua
yaani kama hamjachekecha basi ndo tabia ya Yanga tu.
kama hatujachekecha ndo tabia yao, kwa kwamba bwana hawa tumeshawakosa, tutafute sababu ili kusudi tuwafunge.
Lakini kama mlikuwa mnachekecha, kuna mtu kauza timu.
Aya,
We.
angalia bwana chanzo, angalia unapojikwaa, usiangalie unapoenda kudondokea.
Yani
Kila siku Chagamba ili nakwambia, angalia unapojikwaa. Inatia hasira sana Chagamba, watu wanaacha shughuli zao afu taifa wanalitia matope, yani watu wachache tu, watatu wawili, huko TF kwenye TFF. Ndio maana tunasema jamani, hii haya yote wanasababisha wao wenyewe TFF, na wanasababishwa mpaka kina Kapuku kama sisi kina Mzee Saidi tunawasema, kwa sababu wanafanya vitu mpaka vinaonekana.
Kwa nini? Wamefanya nini sasa hapa TFF wanahusika na nini hapa?
Aha, mimi bwana mdogo leo unaenda vizuri na mimi, yani mpaka wanafanya nini?
Sawa.
Wao ndio wanaosababisha haya yote. Mule ndani mna usimba, mna uyanga. Hivi kama hawa kweli Yanga wamezuia, kwa nini wale wote waliohusika wakapigwa nyundo za maisha?
Lakini si mpaka tukio lionekane kweli kwamba mechi imeshindikana kwanza ndo kamati ya masaa 72 itakaa iamue. Wewe unataka ghafla ghafla bwana.
Basi sasa tusubiri hiyo kamati ya masaa 72 kama kuna mtu atapigwa nyundo. Kama ilishindikana ya mwaka 2021, leo hii ya leo itakuja kuwezekana. Ngo! Tuta hapo mpaka dunia ya Mwenyezi Mungu itageuka. Majumba na matopetope yote na takataka zote zigeuke ziende chini, au wa chini waje juu. Ngo! Hakuna chochote. Watu wameliwa, vimeenda. Waliliwa watu kipindi cha kwanza tarehe 21 2021.
Ile mwaka 2000.
Nani alirudisha hela zao?
So watu waliingia tena uwanjani.
Waliingia bure. Si umeenda kununua tiketi nyingine? Wacha bwana wewe Chagamba. Inatia karaha. Wanatuharibia mpira. Na yani kishagafika tu siku ya dabi. Konkota, tabu. Mazengezenge, mayeleyele, ai!
Mayeleyele yanakuwa mengi ikifika dabi.
Mayeleyele yani yanakuwa mengi, mafukunyuku.
Mimi nataka nikukumbusha kwamba mimi pamoja na Mzee Saidi na Miraji mara moja tuko Buswelu Mwanza, ambapo zinapatikana apartment za CEO. Kwa mitandao ya kijamii unaweza kuzitafuta kwa jina la CEO's Apartment, ambapo huku unapewa huduma ya makazi lakini makazi yanayoendana na hadhi yako wewe, makazi ambayo yatakuvutia kuanzia usalama, mandhari ilivyo, hali ya hewa ilivyo, utafurahia kila unachokiona hapa. Kumbuka ya kwamba unachotaka kufanya wewe ni kuwasiliana nao kabla ya kufika jijini Mwanza, ili wao wajue ni kwamba wanakupokea kutoka wapi na usafiri wako wa uarenji mapema zaidi. Kumbuka kwamba ukifika CEO Apartment unapata nyumba ambayo ina parking, ina free wifi, iko na chumba kimoja, sebule moja, eneo lako la jiko, choo cha ndani, lakini vile vile eneo la nje la kupumzikia lipo la kutosha sana.
Unachotakiwa kufanya wewe, njoo na begi lako peke yake, begi peke yake, usije ukabeba kijiko
Wala asije na chochote.
wala usije na kiberiti.
Huku hamna miko.
Huku kila kitu.
Huku miko yani unapikia mwiko wa kisasa, sio wa maliasili mnaanza kufukuzana na maliasili. Ana mwiko huyo kaukata wapi? Huku miko iko original. Sasa nikwambie hivi, na kuachia hili neno mdogo wangu, igwagu lya mpituchuli mtenyi.
Mtenyi ndo nani?
Utajua wewe sasa.
Basi tafasiri yote tuelewe.
Mimi si tafsiri igwagu lya mpituchuli mtenyi.
Kama unatafasiri na ikata.
Unaikataje sasa? Unaikata, usikate mpaka siku nikae kuja kukwambia yakitokea. Nilikwambia ligwagu lya mpituchuli mtenyi ndio hii.
Sasa mimi napelekaje neno ambalo sijui kama ni matusi?
Na mimi siwezi kutukana. Lakini mimi nachoongelea ni kweli. Sasa hii nakupa ligwagu lya mpituchuli mtenyi.
Mimi kama nitafasiri maana yake
Hawezi kuikata tena, hii itakuja vizuri na chinja. Yanga kakimbia jamani.
Wewe sema umefurahi mechi hamna, mngepigwa nyingi.
Yanga kakimbia ya Mungu. We nani apigwe nyingi bwana wewe?
Simba ligi ya kule hivyo hivyo.
Sasa tuwaulize watatuingiza bure, tutaingia na hela zetu tena.
Na nikukumbushe ya kwamba ukitaka kupata mawasiliano ya kufika CEO's Apartment unaweza ukachukua namba zao hapo chini nimekuwekea, ama ukaamua kuwafollow kwenye mtandao wao wa kijamii unaokwenda kwa jina
Bwana, tena kumbe hata ukija na gari inaingia mpaka ndani.
Sasa parking hapa.
Bwana, unaingia
Si hapa gari mbili unaona hizi.
tena kama wewe una mama watoto. Mama watoto naye ana mkwanja wake. Wewe naye una mkwanja wako. Oh,
Kwa mume na mke mnatembea na gari mbili.
Sasa kama una hela shida iko wapi shekhe? Au hujawahi kuyaona? Nitakukumbusha mimi.
Wapi?
Shauri yako. Kama hutaki sikulazimishi. Wewe si mbishi. Mimi nitakukumbusha. Mama mbele na drive la sana yani. Ukichungulia namna unamwona mama Swedi yule kwenye kioo.
Sehemu pekee ambayo unaweza kupata makazi pamoja ambayo yanaendana na hadhi yako ni CEO's Apartment ambao wanapatikana Buswelu jijini Mwanza.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Wewe umalizi.
Leo imenikera sana. Yaani natamani niendelee niongee mchana kutwa.
Sasa mimi muda unaisha kule.
Sawa, leo tunasikilizia kamati ya masaa 40 na ngapi na 9.
Masaa 72 49 ya nani?
Masaa 72 itatoa tamko gani?
Baada ya kushindikana kuchezeka mchezo leo.
Sasa Simba si wamesha kanyagia gea angani? Sisi hatuji.
Kwamba Simba washasema wao hawaji.
Hatutaki. Wameshakanyagia gea angani, Blake wameifungia angani.
Ndio.
Sasa wewe unatafuta nini?
Ndio.
Unachokitafuta nini?
Ndio.
Ina maana wanaweza kubadilisha maamuzi.
Hawezi.
Wachezaji yote yameshakimbia, yameshazima na simu. Kwani unafikiri wenyewe hawaogopi?
Wewe amekwambia wamezima simu.
Wameshazima na simu babu dabi, wanaiogopa hata wao wenyewe wanajua unga unapotea. Aka Kingili yuko wapi?
Kingili kijili.
Huyo Kijili yuko wapi? Kwani wao unafikiri ukilizua upo tena? Na wenyewe kwanza hapo walipo wanasema kaka, mshukuru Mungu kaka, afadhali kaka.
Afadhali bwana.
Afadhali nini? Mechi imeahirishwa baba. Mimi nishagonga.
Waambie ipo.
Nimeshaitia simu mkunjo hapa. Umeitia mkunjo, mkunjo gani? Nimeizima.
Lakini hata ikiahirishwa ipo.
Nimebaki na kiswaswadu. Si kwa siku ya leo. Ugali bado unaendelea kuwepo. Lakini ukitimuliwa, ugali hamna. Kinjili pale kabakia tu mkataba.
Kijili, kijili.
Kijili mkataba ndio unaombeba. Wanashindwa tu kumwambia focus. Na hii ligi ikiisha, ukimwona yuko Simba, akamuna mtume bahati yake. Kama yule mwenzie goli la Simba ndio lilikuwa gari linambeba.
Nani huyo?
Yupo Ken Gold sasa hivi. Zawadi Mauya. Kwani yule si alikuwa anakaa na upepo wa goli lile alilotufunga goli moja?
Ndio kilichombakiza Yanga.
Sasa iliyomgonga nani? Ilimgonga Shomari Kapombe likaingia goli moja. Akawa anatembea nao upepo ule. Basi sasa na wao watoto leo wanatembelea upepo ule ule. Yanga wanajiamini. Wewe umemwona mchezaji wa Yanga hata mmoja anasikitika?
Mimi bwana niko na mzee Saidi tumemaliza, anatamani azungumze kutwa nzima, lakini mimi nimemaliza naye. Na kitakachotokea leo tutazungumza kesho, kama kutakuwa kuna nafasi ya kuzungumza tutazungumza, lakini binafsi kwa wapenzi wa soka, wapenzi wa mpira wa Tanzania, wapenzi wa ligi kuu ya NBC, sidhani kama kuna hata mmoja ambaye atakuwa amefurahishwa na jambo ambalo limetokea, iwapo kama kweli mchezo hautakuwepo kwa siku ya leo, na asilimia za mchezo kutokuwepo ni kubwa.
Zaidi ya asilimia za mchezo kuchezeka leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Nilikuwa na Mzee Saidi, sisi tukiwa tunaishi kifalme zaidi hapa CEOs Apartment ambao wanapatikana Buswelu jijini Mwanza.
Sawa sana. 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 Kwanza hata nikirudi mwanangu mwisho atanishangaa. Baba ulikuwaga wapi?
Umebadilika hadi rangi.
Mbona bwana we.
Siku tatu tu hivi.
Bwana.
Rangi nyingine kabisa.
Department CO. Karibuni sana.
Department. So department Apartment.
Nini? Apartment CO.
CEOs.
Mdogo wangu Kiingereza tabu na ndo
Sawa, si ndo nakuelekeza sema CEOs Apartment.
CEOs Apartment.
Buswelu Mwanza.
Huku jamani mkija hamna mwiko.
Mbona mwiko mzee vipi?
Sikiza, hamna mwiko wala chombo cha chuma. Yaani chuma unakutana na sufuria. Na ukipikia ugali sufuria ya apartment haiweki ukoko.
Ndio ulichokiona wewe.
Sasa si vyombo vizuri? Kila mmoja anataka vyombo vizuri. Kuna mtu asiyetaka vyombo vizuri?
Wewe.
Friji. Wewe nyumbani kwako una friji?
Mimi nalo.
Subutu, twende tukakague.
Sawa.
Afu mitindo yenu ya kukaa kuja kunifatafata nyumbani kwangu sitaki.
Wala mimi toka jana sijaja.
Toka jana hujaja wapi? Si mlikuwa mmepanga mje muangalie mpira kwangu. Mungu naye mkubwa. Mmeangalia mpira wapi sasa? Wewe bwana yani mwanangu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia, tutakutana tena muda mwingine.